Fataqwa hiya mutanazzilu sakinati, jambo la uchamungu ndilo ambalo linaleta utulivu, linaleta amani katika maisha ya mwanadamu. Wa hiya allati tuthabbitu alaqdama fi almazaliqi, na uchamungu ndio ambao kwamba humpa mtu msimamo katika yale mambo ya kumuasi Allah jalla fi ula. Anapotaka kumuasi Allah jalla fi ula, ule uchamungu wake ndio unakuwa ni kama gadi yake, unamkumbusha kuna Allah, kuna adhabu ile unalotaka kulifanya, anarudi nyuma yule mtu. Uchamungu ndio hali yake hiyo. Watarbitu ala alqulubi fil fitani, lakini pia uchamungu unazuia zile nyoyo za wanadamu zisiingie kwenye majaribu na mitihani mbalimbali. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao kwamba mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na muyaseme yale maneno ambayo kwamba ni ya sawa, maneno ambayo kwamba ni ya kweli, maneno ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Matokeo yake ni nini? Unapokuwa na sifa ya uchamungu na kuzungumza ukweli amama Allah, matokeo yake ni haya. Allah anatupa mambo mawili, yuslih lakum a'malakum, Allah anawatengenezea yale mambo yenu. Hilo ndio jambo la kwanza. Unapokuwa na sifa ya uchamungu, unapokuwa na sifa ya kuongea ukweli katika maisha yako, Allah yale mambo yako anayatengeneza, Allah yale mambo yako anayanyoosha. Wayaghfir lakum dhunubakum. Sifa ya pili, anawasamehe na kuwafutia zile dhambi zenu. Hii yote inatokamana na matunda ya uchamungu. Lakini kama hauna uchamungu, wallahi maisha yako itakuwa unazungumza uongo, maisha yako itakuwa ni utapeli, maisha yako itakuwa wewe ni mdanganyifu. Hauwezi kutia riziki kwenye kinywa chako, lazima umtapeli yule na umtapeli na yule, lazima uibe pale uibe na hapa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachokuzuia kutokamana na yale maovu ambayo unayoyafanya.